Nimeukumbuka msemo wa Kiafrika unaosema anapofariki mzee maktaba huungua moto. Yaani kila kitu alicho nacho mzee akifariki ni kama maktaba iliyoungua moto, kumbukumbu zote zinapotea. Lakini pia tunaambiwa CV hairithiwi. Ile CV ya mtu hairithiwi. Laiti kama inarithiwa leo kwenye umati huu, ningesimama kumwomba Dr. Hussein, mama zangu na ndugu zangu waniachie mimi urithi huu. Lakini kwa bahati mbaya CV hairithiwi. Mzee Mwinyi pia atakumbukwa kwa mchango wake katika kutoa hifadhi kwa wakimbizi waliokimbia vita katika ukanda wa Maziwa Makuu na kuchangia jitihada za kutafuta amani na utulivu kwa ukanda huo. Mimi binafsi nitamkumbuka katika hatua za mapito yangu ya uongozi wa nchi hii. Nilikuwa najaribu sana kuchota hekima kwa Mzee Mwinyi na kufuata mapito yake, lakini sidhani kama nimeweza kuvaa viatu vyake. Lakini ninachoweza kusema ni hasara kwamba sasa maktaba imeungua. Na nakumbuka wakati mmoja, wakati tunaadhimisha kuzaliwa kwake, nilimwomba Mwenyezi Mungu amjalie Mzee Mwinyi afike miaka 100, na nikijua atafika miaka 100 akiwa mzima vile vile, kwamba tutampigia simu, mzee nakuja kukuona, njoo mwanangu. Ukifika anachekesha, anakupa mawaidha, anakuwaidhi, anakupa hekima, anakupa busara, unachota kutoka kwenye kisima chake cha hekima. Lakini kipanga yenu, Mungu anapanga yake. Sote ni waja wake na kwake tutarejea. Naloweza kusema maktaba yangu imeungua, lakini ahadi yangu kwenu ni kwamba nitaendelea kuyaenzi na kuyaishi maono yake kwa kusimamia ustawi wa wananchi, kushamirisha sekta binafsi, kutenda haki na kuwa na subra na ustahamilivu.